Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Semaje?
Vipi?
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Kazi unaifanya?
Tunapambana.
Kumbe ndo tamasha linavyokuwa hivi, muda wa maandalizi mpaka kichwa kina.
Ni kweli. Sasa leo tutakuwa ume experience. Sio mchezo sasa.
Kuna muda nilikwambia bana Diego nikakushika bega ukasema niache kichwa changu.
Naona kama umeshika kwenye usogo, kumbe begani.
Mambo yanakwenda lakini.
Hivyo hivyo tunapambana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda sawa. Niambie.
Bana, mimi nilitarajia pengine labda kutokana na matamasha mengine makubwa kufanyika, labda mngesema tufanye tu msimu ujao Coastal Union Festival.
Hapana, sisi watu wanyonge kiasi hicho. Tulishapanga tarehe, tulishatangaza na tumedhamiria kufanya. Kwa sababu hata msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo, walianza watu afu baadaye tukatoa funzo na namna mambo yanafanyika. Kwa hata msimu huu mwingine watu wameanza na tumeona kilichofanyika, so far so good. Lakini sasa kesho tunakwenda kutoa elimu namna ya matamasha yatakiwa kufanyika kwa ubora, wenye hadhi ambayo kila mtu anaweza kufurahi. Kwa hiyo ni wasii tu na michezo, wadau wa mpira, mashabiki, wanachama wa Coastal Union, kesho wakae kwenye kideo. Kuanzia saa 7, saa 6 tutakuwa live kupitia Azam TV, wakae kwenye kideo, wa enjoy Coastal Union Festival.
Kwamba yaliyofanyika yote yanakwenda kuzimwa, yanawashwa ya Coastal Union kutokea Tanga.
Itafana kweli kweli. Sasa sisi kwa mindset zetu, unajua sisi tunajua sisi wenyewe. Kama vile hatujaona mtu alichokifanya. Sio, umeelewa? Yaani umesha kuona ni kama vile uko mahali kwenye hadhira unaangalia fuoni watu. Sisi kosi hatujaona mtu, hatujaona hata wengine wamefanya nini. Sisi tunafanya cha kwetu na cha kwetu kitakuwa bora kuliko ambao wengine wameona wamefanya.
Ya kwenu.
Wewe umeona? Wewe umeona? Mimi sijaona.
Nimeona
Kwa sababu wakati ambao wanafanya nilikuwa busy na maandalizi ya hii ya kwetu.
ya festival.
Sijapata muda wa kutizama, nisiwe muongo, to be honest, sijapata muda. Mambo ni mengi, shughuli nyingi, vitu tight zimebana, ubizi wa kazi, kwa hiyo sijapata muda wa kutizama. Lakini overall ni kwamba sisi tunajiandaa kwa ajili ya festival yetu na tuna hakika itafana na itaenda vizuri 100%.
Utaingia na nini? Napata hiyo shauku ya kutamani kujua baada ya kile ambacho walikifanya kwenye tamasha lililopita.
Hapa ndo kunaitwa ziwa la idea. Hili ndo ombwe lenyewe la ubunifu, ombwe la ubunifu. Unajua maana ombwe? Sijakosea, Kiswahili sanifu kabisa hicho.
Ombwe.
Ombwe, utaelewa, subiri, nitakupa kamusi ikufafanulie vizuri. Hili ni ombwe la ubunifu. Kwa hiyo kesho kama watu walifurahi kwenye msimu ule uliopita, Coastal Union Festival ya kesho ndio watu watafurahi zaidi. Kuna burudani fulani tumeiandaa hivi, a lot of creativity, mambo ya kumwaga kabisa.
Yaani hayo ma content ya miaka ya mbele.
Nikizidi kuongea nitatoa. Sitaki kutoa.
Kiufupi tuseme tu ni content za miaka ya mbele.
Yaani za ambazo wengine hawajafikiria. Mimi ndo ninakuja kuzi introduce hapa. Vitu vya tofauti kidogo.
Bana.
Tofauti na vile ambavyo vinaweza kufanyika kwa fikra za kawaida. Kuna kitu unaweza ukafanya. Nikiwa na hela, nikiwa na budget labda milioni 10, ningefanya kitu fulani, kitu fulani, si ndio? Lakini ambacho tunafanya sisi huwezi kufikiria kwenye mawazo ya kawaida. Yaani mpaka uwe na uwezo wa kwenda beyond expectation ndio unaweza ukafikiria kitu kama hicho. Kwa sisi watu ambao tuna capacity hiyo, ubongo mkubwa kuliko kichwa japo uone kutokezea kwa nje, ndio tunaweza kufikiria vitu kama hivyo.
Na natamani pia kujua nani ambaye atakuwa mgeni rasmi kwenye tukio kubwa kabisa ambalo litafanyika hapa.
Of course, tatu tumeshatangaza mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa wa Wizara ya Maji, Jumaa Aweso, ndio atakuwa mgeni rasmi hapa na ndio ambaye atazindua pia jezi ya Coastal Union. Hiyo iko officially. Jezi ya Coastal Union inazinduliwa kesho tarehe 11 kwenye uwanja huu wa CCM Mkwakwani na mgeni rasmi Mheshimiwa Jumaa Aweso ndio atazindua jezi. Kwa baada ya jezi kuzinduliwa rasmi papa hapa uwanjani, baada ya tukio la hapa kwenye mitandao ya kijamii ndio mtaona sana namna ambavyo jezi ilivyo, picha, videos na nini, kila kitu hata kiko tayari. Kwa hiyo jezi itazinduliwa kesho. Tumefanya hivyo ili tupate series ya matukio kwenye tamasha letu. Unajua matamasha yamekuwa sijui nitumie lugha gani nielewe. Yaani yanatabirika, wasanii wataperform, wachezaji watatambulishwa, si ndio? Mechi ya kirafiki. And then what extra? Sasa hivi kuna kaubunifu fulani wamekaongeza wenyewe, wanaita ubunifu fataki. Kuna kingine nini sasa?
Si ulisema hujaangalia lakini au ya nyuma.
Sijaangalia, si yes yale kipindi nikiwa kama wewe. Kipindi nikiwa kama wewe. Sio tunaangalia tunaenda kufanya kazi.
Kwani fataki pia zimepigwa hivi karibuni Kuna picha picha hivi za juu.
Kumbe na hii imepigwa. Basi mimi si umeona sasa nimekariri. Hiyo sasa sijaona, niwe mkweli.
Ah, hujaona.
Lakini najua fataki watu wanapiga, si ndio? Kwa hiyo watu wamekariri vitu hivyo ambavyo vinafanyika. Kwa sisi tunataka tuongeze matukio. Matukio tu, matukio ya msingi.
kwenye festival yetu. Maana tumeamua kuzindua jezi kesho hapa uwanjani.
Wasanii pia ambao wataperform, tulishuhudia msimu uliopita Mabantu walikuwa hapa, Kasimu Mganga na wengine.
Course, yeah.
Kwa msimu huu pia watu wa Tanga wanataka kujua.
Tuna listi ya wasanii wasiopungua 4 main. Hatujataka kuweka sana liwe la kimziki mziki. Sijui umeelewa eh? Lakini pia kutakuwa kuna miziki ya asili ya nyumbani, taarab zitakuwepo. Vigoma.
Baiko.
Sasa kesho taarabu inapigwa live. Achana leo unasikia sio live inapigwa taarabu. Tena ya ngoma. Sio umenielewa eh?
Nakuelewa.
Kwa lazima tubebe wasili wetu wa nyumbani, wasili wa pwani, tubebe mahadhi yetu ya Tanga na kila kitu. Kwa kutakuwa kuna performance za taarab pale. Sasa kwenye wale wasanii main wanne, tumewaweka ni surprise ili tuendelee kutengeneza mvuto wa tamasha letu. Namna ya kufanya mambo yawe mazuri unaweza ukasema, lakini sisi huwa tunachagua zaidi privacy, tuje tu surprise. Sababu hata msimu uliopita hatukuwatangaza Mabantu. Hatukumtangaza Mr Blue. Si ndio bana? Hatukumtangaza sijui Manfongo, lakini walikuja kuperform watu wakiwa surprised. Na tamasha lilifana na video zilienda na watu walifurahi. Kwa hiyo msimu huu tutafanya the same. Lengo ni kunogesha tamasha letu, kuhakikisha linakuwa zuri na kesho nchi nzima ifurahi.
Nifurahi. Nataka kujua pia mechi ya kirafiki mtacheza na nani, kwa sababu ndio tukio ambalo pia linasubiriwa kuonekana kwa hamu mara baada ya usajili ambao unaendelea.
Sahihi kabisa. Kuna kitu kwanza umeruka kidogo na kurudisha nyuma afu tuende kwenye mechi.
Kitu gani?
Utambulisho wa wachezaji.
Asante.
Sasa hapo ndo kuna surprise yenyewe. Kesho hapa nchi nasimama. Yaani ndo kuna surprise yenyewe.
Juma.
Mpaka sasa hivi tumetambulisha wachezaji kwenye mitandao yetu ya kijamii unaona. Lakini nani kakwambia?
Mimi nikajua mmemaliza pale.
Hatujamaliza sisi. Tuna listi ya wachezaji ambao bado hatujawatambulisha. Ndio kesho wanatambulishwa. Kwa hiyo wakitambulishwa wale ambao walikuwa msimu uliopita, kutambulisha wale ambao tayari wameshatambulishwa na ni wapya, afu inakuja package ya new players. Sasa hapo ndo kwenye balaa lenyewe hapo. Hapo ndo kwenye balaa lenyewe.
Yule atakuwepo naye.
Nani?
Anahitajwa tajwa huko.
Yupi nani?
Ah.
Niibie siri kidogo, niambie. Nani? Au sitaki niambie, sijui, sifuatilii mambo mengi.
Mimi basi nisubiri na nione.
Sisi tunashushana wengi. Hata wewe ungecheza mpira ungeshushana sisi.
Lakini kesho sio mbali.
Inshallah patakucha, ni kweli.
Tusubiri na tuone.
Na Mungu alete kheri pakucha salama.
Inshallah.
Mechi ya kirafiki dhidi ya Bandari. Tumetafuta mechi ambayo itatupa hadhi ya mechi ambayo ina ushindani. Japo tunafahamu taifa lipo kwenye aibu. Nchi imeingia kwenye aibu hivi karibuni. Kwa sababu hata kama hujatizama lakini utakuwa umepata, sisi watu wa mpira. Yaani mahali kishapigwa mechi tutajua matokeo, sio wenyewe tunajua matokeo tunatoa wapi. Lakini watu wamepigika. Wageni wamekataa soda wameondoka na 700 zao. Siku hizi mfululizo. Papa watu wameletwa wamegharamiwa afu wameharibu sherehe. Mtu kaingia alikuwa kwenye harusi pilau kalitia mchanga. Wewe ndo bibi harusi unafanyaje sasa? Mpige unaweza? Huwezi, kilio tu. Kwa hiyo tunajua nchi iko kwenye aibu, nchi iko kwenye fedhea. Matamasha mengine yaliyopita watu hawajashinda mechi zao. Si ndio bwana? Kuna wengine walifanya kule kwenye uwanja wa Geita kule. Wakachangia changia wawili na nini na nini, lakini vitu sielewi ndugu zangu wale. Kakaangu Moses nilikutana naye juzi nikamwambia ulikuwa unafanya nini pale? Alinitukana kidogo anipiga vibao. Hatukufika mwafaka ya mazungumzo. Lakini jambo la msingi ni kwamba kesho sisi tunashinda. Kwa hiyo yani kuokoa of course kuokoa aibu ya nchi, sababu wale wote waliowapiga wale mabwana wanatoka nje ya nchi.
Kufuta aibu ya taifa. Uzuri Bandari sio timu ya ndani, inatoka nje ya nchi. Ya nchi.
Kwa hiyo sisi kesho tunaliokoa taifa.
Kwenye hiyo aibu.
Yani taifa kesho linaokolewa kutoka kwenye fedhea kubwa. Haiwezekani nchi na watu wanaandaa matamasha ya kimichezo hapa watu wanapigika pigika ovyo ovyo. Ni udhalili huo. Kwa hiyo kesho nchi inaokolewa, tunacheza hapa Coast versus Bandari na inshallah tutashinda. Utapigwa mpira mwingi, hii nyasi tuliokanyaga. Unapigwa mpira mwingi hapa. Safari timu ninayo wallahi. Nilikuwa naenda pale mazoezini nikikaa. Unajua mimi nina kazi nyingi sana, muda nafika mpaka muda session ya mazoezi saa 10 hivi saa 11. Njaa inauma. Kabla sijala ngoja nipitie kidogo training. Tuna uwanja wetu shule ya msingi Mzingani pale maeneo ya Sahare. Uwanja ambao ni official wa mazoezi. Official sisi tunamiliki pitch official ya mazoezi. Uwanja safi kabisa. Naenda kuangalia mazoezi pale jioni, ikifika saa 1 nimeshiba. Raha zile kitu namna ninavyofikiri.
Yaani ukitazama mazoezi ya Coast,
Yaani nashiba, fikiri anafundisha mpira. Pa pa pa, na vijana wanacheza mpira kama majini. Gusa niguse hiyo, raha tupate. Gang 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 gang. Sisi sasa kesho utapata raha zaidi.
tusubiri na tuone.
Wewe kama ulikuwa una harara, Chunusi, una muwasho, kesho angalia mechi ya Coast na Bandari.